Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewakamata watuhumiwa 6 wa uhalifu maarufu kwa jina la Panya Road pamoja na baadhi ya vitu ambavyo vinadaiwa kuibwa na watuhumiwa hao kufuatia operation maalum ambayo imefanyika usiku wa kuamkia leo katika maeneo ya Bunju A na Bunju B. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa polisi ACP Jumanne Muliro amewaambia waandishi wa habari usiku wa kuamkia leo ya kuwa watuhumiwa hao wamekamatwa katika maeneo ya Mapinga, Bagamoyo pamoja na mpakani mwa mkoani Pwani kwa maana ya Bagamoyo na Dar es Salaam.
Watuhumiwa 6 halisi wa matukio haya mawili kwenye eneo la Bunju B, mtaa wa idara ya maji, lakini na lile lililotangulia, baada ya kufanya kazi kubwa ya ziada ambayo imeshirikisha wananchi. Watuhumiwa hawa baadhi yao wamekamatwa maeneo ya Mapinga, Bagamoyo, unajua ni mpakani hapa, kuna bonde, kuna shamba kubwa la baadhi ya wananchi, kuna korongo. Baada ya kupata taarifa, watu hawa wamekamatwa na baadhi ya vitu, lakini kati ya simu tulizozikamata kwa watuhumiwa hawa, hizi simu mbili tayari zimetambuliwa, lakini kuhakikisha kila aliyehusika na tukio hili anaingia kwenye msukosuko mkubwa wa kisheria na kuona kwamba wanafikishwa mahakamani na hatua zaidi za kisheria ziweze kuchukuliwa. Nchi hii inafuata mfumo wa utawala wa sheria, kwa hiyo wahusika hawa wataingizwa kwenye hiyo mifumo ya kisheria ili hatua ziweze kuchukuliwa.
Nimepata simu yangu ndio jeshi la polisi limekuja nyumbani sasa hivi usiku. Wakaniambia hizi simu ni za nani, maana walipita kila nyumba wanagonga hodi wanauliza. Hizi simu ni za nani? Sasa mimi nilitambua simu yangu. Nikamwambia simu ya kwangu, akasema mtoa password. Nikaitoa password na kweli ni ya kwangu.
Yaani hii ni kuonyesha kwamba tendo lililofanyika hatukuridhika nalo hata kidogo. Kabisa kabisa. Kwa sababu wingi huu unaonyesha kabisa kwamba jambo lililofanyika ni jambo baya na mmelilani kwa nguvu zenu zote. Na ndio maana tuna umati mkubwa sana. Mheshimiwa, pale ambapo umetokea mistake kama ulivyosema, mambo ya binadamu wakati mwingine kujisahau. Wakati mwingine kunatakiwa kutokea dosari ndogo alafu watu waelewe kwamba ulinzi shirikishi una faida gani. Na imani kwa lilotolewa na nasaha ambazo umezitoa, sidhani kama kuna mtu atarudi nyuma, awe mwananchi wa kawaida, awe kiongozi pengine wa shina au kwenye serikali ya mitaa na maeneo mengine. Na imani wote nguvu zetu zitakuwa pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili sio kama ni jambo la mara moja tu kama nguvu za soda. Jambo hili litakuwa endelevu.
Uamuzi huu wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kuingia mtaani kusaka wahalifu hao ni kufuatia kuripotiwa kwa matukio kadhaa ya uvamizi usiku unaodaiwa kufanyika na Panya Road katika maeneo ya Bunju wakitumia silaha mbalimbali zikiwemo mapanga, visu na mashoka. Mimi ni Hamisi Mguta na hii ni Wasafi Digital kutoka hapa jijini Dar es Salaam.